Mpaka useme.
Exclusive interview ya kwanza kwa mwaka 2024 tunaifanya na Kago 360.
Mpaka useme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, hii ni mwaka 2024. Mimi naitaga 2024. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi ya kwamba hatutoonekana kwenye kamera, of course kwa mwaka huu niliwaambia ni lazima tuonekane kwenye kamera. Ninapiga story na Kago, moja kati ya watu ambao wamepata ya time ya kuweza kuvuma sana mwaka 2023 na walivuma na bado hujasema na utasema, yani mpaka useme.
Nashukuru Mungu tumeuvuka kwa sababu ni jambo la kumshukuru Mungu, sio kawaida. Watu mpaka waliingia studio kwanza, ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Ukiingia.
By the way, mwaka jana mambo yalikuwa ni mengi sana, ila mwaka huu nahisi mambo yatakuwa mengi zaidi kwako.
Nashukuru mwaka jana ulikuwa mwaka wa mafanikio sana kwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu nifanya vitu vikaenda. Kwa hiyo mwaka huu ategemee tu vitu vizuri zaidi. Tuna maengo mwaka huu.
Acha basi mambo yako.
Tunaenda YouTube, tunatafuta kazi nzuri sasa watu wa enjoy. Unaangusha kitu kizuri, watu wanafuatilia YouTube na mambo yanaenda. Kwa hiyo watu wajiandae, wasanii tugawane tu maskini.
Kwa nini mwaka jana Kago haukuamua kuingia YouTube mapema?
Kila kitu kujipanga. Unaona, kujipanga na YouTube inahitaji mambo ya kuinvest. YouTube haidanganyi kwa sababu kumpeleka mtu YouTube sio mchezo. Yaani mtu mtoe atafute linki mbongo sio poa.
Wakati nashaona clip ya dakika 2 ya mpaka useme.
Akishaiona kwambia YouTube ataenda hivi anashumu. Kwa hiyo mpaka umtoe umpeleke kwenye bio abonyeze ile linki mbongo. Sio mchezo, ufanye kazi uache kazi.
Sawa sawa. By the way, project za YouTube kama umeamua kuwa serious, maana yake umeamua kugawana riziki pia na watu.
Lazima tugawane riziki kwa sababu hii sanaa hii ni kazi. Watu lazima waje bwana, tufanye kitu moja mbili tatu. Tunajua mwisho wa mwezi tunapata kitu fulani, maisha yanaenda.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa mtu ambaye alikuwa hafahamu, labda mwaka 2023 ulikuwa unajua ni mwaka wenye mafanikio. Kitu gani ambacho hutokisahau mwaka jana kilitokea kwako kikakufanya uwe Kago tunayemuona?
Mwaka jana vitu vilikuwa vikubwa sana kwa sababu siwezi kusahau ile ya dabi. Dabi ya Simba na Yanga ile.
Okay.
Ile ilikuwa kubwa sana kwangu, upande wangu mimi. Ilikuwa kubwa sana kwa sababu sio mchezo, dabi unaijua, Simba na Yanga unaijua.
Bwana.
Wale mabwana wakicheza wewe funga funga vilago tu wewe kawaangalie. Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wapo wa kuingizia ule msemo. Kwa kwangu naona kitu kubwa sana, mshukuru Mwenyezi Mungu naweza kunitoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani na maisha yakaenda, ukabadilisha mboga, njia choni sote nyasi.
Au sio? Mwaka jana sikufanikiwa kuuliza hili swali wakati na kuhoji. By the way, tulizungumzia issue ya wewe pamoja na mshikaji ambaye aliamua kutumia msemo wako bila kupata ruhusa yoyote ile. Mlishia wapi?
Yule bwana alikuja tukakaa chini, yalimshinda. Yalimshinda, tukakaa chini kwa bwana tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani. Mara kwenye video umeniona.
Nataka nikuulize hicho hicho kitu, ilikuwaje? Ningetaka niulize ilikuwa ni kiki ulitupiga ama mlikuwa serious mambo yalikaa sawa?
Ile sio kiki. Ile kwa sio kiki, ile ilikuwa imenyoka. Kwa sababu mpaka ujue nikasema walikuwa wanaandika kwenye video kwa sababu wana vimona mnafikisha namba kubwa, wakapiga simu kulialia, nikamwambia basi sawa. Basi sisi tunashuti, njoo bwana tuongee mezani. Mambo akaisha, unaonekana mpaka vile tumeonekana kideo, Mungu asaidie.
Kwa mpunga ulikuwepo na bado kwenye kideo.
Mpunga ulikuwepo, alisamini na mimi nashukuru alisamini kile ambacho sisi tunafanya, na ya wasanii lazima wasamini hizo ambao wasichukulie poa ma comedian. Sisi ndo tunaweka watu mitandaoni.
Sawa sawa.
Sisi mtu ndo anakaa akili yake usiku sasa hivi nikacheke. Usiku sasa hivi ngoja nicheke nilale.
Apumzike, apumzishe stress.
Kwa sisi watu heshimu kwa sababu ni watu ambao tunawapa watu furaha, tunawapa watu maisha ya kuishi. Yaani mtu yote apendagi shida duniani. Aingie mtandaoni akaangalia muziki mzuri, aingie mtandaoni akacheke, unaona, alale. Kwa hiyo lazima tuheshimiane kwenye kazi zetu moja, kila mtu ana nafasi yake hapa duniani.
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa twende kwenye uhalisia Kago. Najua pia unafuatilia masuala ya sanaa ya muziki.
Yeah, muziki tunafuatilia sana, muziki maisha.
Ni mtu gani ambao unahisi, nitajie tu wasanii watano ambao unahisi huu mwaka Utakuwa ni mwaka mzuri kwao kwa jinsi ambavyo unaona walifanya vizuri mwaka jana?
Wasanii watano wako wengi, sasa list inabidi iongezeke.
Nipe listi chache ambayo unaiona wewe kwamba hii hawa watatoboa sana.
Au mwaka mmoja namweka tu baba la baba, Simba la Masimba, endelee. Kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Marioo, D-Voice tena ataua Zuchu. Sasa list inaongezeka sasa.
Nazidi kuwa ndefu.
Ila wote mimi nawakubali kwa sababu wanafanya vitu vizuri na social comedy na muziki vinaendana, vinashaibiana. Kwa hiyo tukishikiana kwa pamoja ili tunapeleka lengo mbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka jana kuna vitu ambavyo vilijitokeza kabla wewe hujaingia kwenye ulimwengu wa YouTube, ulituambia huu mwaka utakuwa ni mwaka ambao unataka sasa huku napo pia uweze kuweka hela nyingi sana. Budget ni kubwa sana. Kuna mtu alisema alipiga bilioni 2. Wewe umeweka bilioni ngapi? Budget yako ikoje kwa ajili ya huu mwaka?
Au mwaka upo kwa sababu kila mtu ana luka yake ya kutangaza, bwana anaingiza kitu fulani, anaingiza kitu fulani, ila wengine tunafanya vitu watu waone wenyewe wa discuss sasa huyu anaingiza bei gani. Unaona, ila kuinvest ndio kila kitu. YouTube inahitaji kuinvest pia, tumejiandaa watu, location, kambi waweze ili kitu kiende viral lazima uweke hela. Unaona? Wewe wenyewe uliinvest kuja paka huku na bodaboda, kuja huku kuja na gari, juu nini, makamera, mamaiki kama haya. Kwa hiyo lazima kitu tu invest, sana inahitaji kuinvest. Kwa hiyo YouTube nayo inahitaji vitu vimbo. Yaani YouTube watu wamenyooka. Wanahitaji kudanganya. Eti seti ya kula sijui yote unaonyesha tushakula, aonesha watu wanakula.
Budget inawekwa.
Zoto tumeshashiba, wao wamekula wapi babu? Lazima watu waoneshe wako mezani, wako fresh, wanafanya kitu fulani, watu wanaona.
Budget inakaa.
Investment lazima iwe kubwa sana, vitu viwe vizuri zaidi.
Mwaka jana kwenye comedy niliona Cramvevo alitisha, Kicheche akatisha, Steve Mweusi akatisha kwenye upande wa mtandao wa YouTube. Mwaka huu unaingia kwenye competition na watu ambao tayari ni magiant. Wape neno moja.
Mimi siwezi kwa neno moja kwa sababu mablaza nawaheshimu sana, kwa sababu watu pokee vijana hao, kwa sababu huwezi kuingia sehemu la bila kupata experience ya watu ambao walikuwepo. Lazima ukiingia mtaani lazima ukutane na wazee. Bwana mzee mtaa uko hivi, uje unaingia mtaani usalimie wazee, unakanyaga mdudu unashangaa unazunguka tu. Kwa hiyo lazima uheshimu watu waliokuta na ombe ushauri, bwana tunafanyaje, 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 na kazi ziende kufika mbali zaidi.
Sasa.
Yeah.
Sasa natamani ufahamu vitu vichache tu kutoka kwako kwa huu mwaka, lakini unajiona wapi mpaka mwaka unaisha?
Au mwaka Mungu akijalia najiona mbali kwa sababu malengo yako makubwa sana. Ni kumwomba Mungu kazi ndo ziongee. So wewe sasa inabidi ujue mashabiki, huwezi kumaliza mashabiki. Shabiki mmoja atamfuata kila comedian. Kwa hiyo sisi ndo tunakoluzana, lakini mashabiki wao atakuja kwako atakufollow, kule atakufollow, atakuja tena mwingine atamfollow. Kwa hiyo mashabiki huwezi kumaliza. Yeah.
Bwana Mwanazbia, nadhani umeuona tunauanza mwaka hivyo. This is 2024 2024, au nimekosea kaka?
24 mwaka shufa umegawanyika kwa mbili, neema za kutosha. Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mwaka mpya mwana has-billion, of course nimeianza exclusive interview with one of my brothers hapa Kago. Anatuambia kwamba huu mwaka kwa sababu ameanza maisha mapya na mtu mpya pia, basi tutakuwa ni wa mafanikio zaidi. Ila kwa sema HBTV kwa ajili ya exclusive interview za mwaka mpya. Of course, huyu ni miongoni mwa marafiki wa tajiri has-billion.
Yeah, haina shida, hii ni has-billion. Jamani, subscribe YouTube channel jamani, huyu ana kazi yote mjini. Unaona? Kwa hiyo msupportini, asije akasema kaaga aje kushika maiki. Kwa hiyo msupportini, hana baya. Mwanetu ndo familia hizi, tutafanyaje?
Shukrani sana bwana, sema umenipiga sana.
Pamoja mpaka useme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.